Bana, kuna shabiki ambaye alimvaa Diamond na kumwambia kwamba huyu jamaa anaendekeza sana masuala ya ngono. Sawa, sema kwamba ndio kitu ambacho kimemteka sana. Sasa Diamond alikuwa ameandika hivi, ilikuwa kwenye comment ya video ya Zuchu. Zuchu alikuwa kama anasasambua fulani hivi kwenye jukwaa akiwa kwenye stage. Alafu Diamond akaja akacomment kwenye video hiyo ya Zuchu na kuandika kabisa kwamba eti afu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa. Yani alikuwa na comment kwenye hiyo video ya Zuchu. Alafu ndo baadaye kuna jamaa ambaye anajulikana kama Carpet Quality Home Decor. Nadhani kwamba hii ni page ya mauzo ya carpet, au sio bana? Of course aliyecomment alikuwa ni individual. Akaja akasema kwamba kaka, unapenda ngono sana, hicho ndo kimekuteka. Kwa hiyo akawa amemuuliza swali. Diamond hakumchelewesha mwamba mzee. Masaa mawili baadaye Diamond akaja akamjibu mshikaji na kumwambiaje? Oya, tulivyoambiwa tuje kuijaza dunia, ulidhania kwa kutumia njia gani? Kilimo nini? Na kuweka emoji fulani hivyo kucheka. Diamond anamuuliza mshikaji, wewe unahisi kabisa kwamba tulivyoambiwa kwamba tuijaze dunia, tunaijaza dunia kwa kutumia kilimo? Hapana, tunatumia nini? Na ndio maana mwamba eti anaendekeza ngono sana. Ni majibu ambayo Diamond alikuwa amempa shabiki yake. Unajua ni mara kadhaa sana ni tunakutana na mastaa kwenda kuweza kuwajibu mashabiki kwenye mitandao. Vitu kama hivi vinakuwa viporea sana, na kama vikitokea sometimes huwa tunachukulia kama ni kitu kikubwa, ndio maana kina trend. Sasa Diamond kumjibu tu shabiki bana, imekuwa kama some big news bana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa kiaina, au sio bana? Stick around.